Mimi binafsi ukiniuliza, mimi sipendi mchezo huu uchezwe tarehe 15.
Upendi.
Sipendi kabisa. Yaani naona usichezwe kwa sababu tuone mbele itakuwaje. Mchezo haupo. Mchezo haupo kwa sababu leo ni tarehe 12, zimesalia siku mbili za kuhesabu na tatu ya mchezo. Hakuna viashiria vyovyote vya kuwepo kwa mchezo. Mchezo haupo. Kikanuni bado utaonekana upo, lakini kiuhalisia mchezo huu haupo. Naweza kusema kwamba kwa mujibu wa Yanga inaweza kutokea from nowhere ikaja na ikasubiri huku pre-game meeting, huku vingine vyote vikachukuliwa hatua labda kutozwa faini na nini, lakini mwelekeo huo nao pia haupo. Lakini kwa mfano Yanga hachezi, lakini yupo nafasi ya 4 huko pengine, au pointi zake hata akishinda zote including huu mchezo bado habebi ubingwa. Yaani singeharibu sana. Aidha unaipenda Yanga, aidha hauipendi Yanga. Of course wakati mwingine hatuipendi ama tunaipenda, lakini tunaangalia uhalisia, kwa sababu ili hata ingekuwa Simba, ingekuwa Azam, yoyote yule, tungekuwa upande huo, angeenda kwa minajili gani? Kwa hiyo Simba hana makosa kwa sababu aliletewa barua na msimamizi wa ligi kwamba na mwendeshaji kwamba mchezo huu haupo, usije mpaka tutakapopangiwa siku nyingine. Well and good, ndio maana amekaa pembeni.
Ndani ya 69 Sports na wakati huu unakuwa nami Mwanaisha Lukali, Begi Kisiki na Machachari Afrika Mashariki na Kati, ambaye anahakikisha na kuletea yale yote ya kimichezo ambayo kwa hivi sasa yanaendelea kufanya vizuri zaidi ndani na nje ya mipaka ya Tanzania, zikiwa zimebakia siku chache kuelekea katika mchezo wa Jumapili, dabi ya Kariakoo kati ya Yanga Africans dhidi ya mnyama Simba, ambaye mwenyewe anakuambia hivi sasa anacheza na atapeleka timu. Mbele yangu hapa nipo na mchambuzi wa kandanda nchini kwetu Tanzania, Master Tindwa. Mzima kaka?
Mzima.
Mambo yanakwenda?
Mambo yanakwenda. Namshukuru.
Misimamo mikali.
Ya, misimamo mikali ya.
Barua zimekuwa ni nyingi mjini. Mashabiki wa kandanda hapa nchini kwetu Tanzania wapo dilema. Wapo wanaamini mchezo bado upo pale pale, wapo ambao wanaamini siku ya tarehe 15 mchezo hautakuwepo. Mpaka hivi sasa waamuzi wa mchezo bado hawajatangazwa. Si kawaida. Mchezo mkubwa huu.
Mchezo haupo. Mchezo haupo kwa sababu leo ni tarehe 12, zimesalia siku mbili za kuhesabu na tatu ya mchezo. Hakuna viashiria vyovyote vya kuwepo kwa mchezo, kwa sababu mchezo wa dabi ya Kariakoo ni mchezo tofauti na michezo yote ambayo inahusisha timu za Tanzania. Simba na Yanga utakuwa na inakuwa special package, kila kitu kinakuwa na special wake kuelekea mchezo huo. Aidha uwe wa ligi kuu, mashindano yote ambayo yanakutanisha Simba na Yanga unakuwa very special na vitu vyake vinakuwa special. Na mpaka sasa zimebakia siku mbili za kuhesabu na moja ya kuchagiza. Hakuna dalili zozote za mchezo huu kuwepo, licha ya bodi ya ligi kusema kalenda ipo pale pale. Azam Media bado wanatangaza kwamba mchezo upo. Wekundu wa Msimbazi Simba wanasema mchezo upo, lakini watatu ambao wanne ambaye ni Young Africa, yeye ndio mwenyeji wa mchezo, anasema mchezo haupo. Na alisema hivyo miezi mitatu iliyopita, tangia tarehe 8 ya mwezi wa 3 alisema hawatohusika na shiriki katika mchezo namba 184. Na viashiria vyote vya kutoshiriki vinaonekana, kwa sababu ili mchezo uchezwe inabidi timu zote mbili ama hawa wawili wahusika kwa pamoja wakubaliane. Lakini mmoja anakubali, mmoja hakubali. Kwa hiyo mchezo haupo. Kikanuni bado utaonekana upo, lakini kiuhalisia mchezo huu haupo. Na ukiangalia mara nyingi sana Simba na Yanga zinapokutana kwanza kunakuwa na kamati ya ulinzi kuna makutano ya kamati ya ulinzi kuweka shadow ya walinzi ambao watahakikisha wanalinda na kusimamia amani siku ya mchezo. Nazungumzia jeshi la polisi, wenyeji wanaomba ulinzi, jeshi la polisi ndio wanatoa idadi ya polisi ambao wanatakiwa na kuwapa nao nafasi kwamba fulani na fulani mtakuwa na zamu siku fulani katika uwanja wa Taifa. Lakini kunakuwa na maandalizi ya wale steward wanaosimamia pia usalama uwanjani. Lakini kuna mambo mengine, kwa mfano waamuzi, match commissioner ambaye anasimamia mchezo, watazamaji, viingilio wataingia uwanjani
Kwa namna gani?
kwa namna gani. Lakini mpaka sasa hakuna ambacho kimefanyika na bado siku mbili. Leo ni Alhamisi, Ijumaa na Jumamosi ndio siku ambazo zimesalia. Kwa wepesi huo, hata Yanga wakisema tunakubali kucheza huo mchezo, nadhani kiumaandalizi hautowezekana, kwa sababu vitu vyote vinahitaji muda mwingi mpaka kuandaliwa, na hata uwanja I don't think kama tayari umeshaandaliwa kwa ajili ya mchezo, kwa sababu ili uchezo mchezo Young Africa kama wenyeji ulibidi waubuku huo uwanja siku ya tarehe 15, na meneja uwanja ataarifiwe Na kuwe na mchezo. Lakini mpaka sasa I don't think kama wamefanya hivyo, kwa sababu wao wamesema hawachezi. Kwa hiyo hizo process zote ambazo zinabidi zifanywe na wenyeji hawajazifanya. Hilo la kwanza. Lakini bado katika misimamo ya kila unapoandika barua ama kutoa taarifa yote ya umma kwa upande wa Yanga wanasema hawashiriki katika huo mchezo. Kwa hiyo kiuhalisia mchezo huo hautowepo. Labda kiprotokali ndio unaweza ukafanywa. Kwa mfano bodi ya ligi bado wakaandaa huo mchezo na wakasubiri dakika 15 za, lakini naona huko kote huko kutakuwa kunazunguka tu, kwa sababu kabla ya mchezo kuna ile pre-match meeting inabidi ifanyike one day before. Kama haitofanyika means kwa sababu ndio inaandaa kila kitu hadi kuelekea mchezo. Timu shiriki, I mean timu ya nyumbani itavaa jezi gani, itakuwa katika hali gani, kila kitu pale kinafanyika pale na makubaliano yanaishia pale. Kinachobakia ni muda tu wa kusubiri wa mchezo. Kama hiyo haitofanyika means haina haja hata kusubiri hizo dakika 15 uwanjani, kwa sababu dakika 15 kama timu imeshakuja katika ile. Na of course unaweza kusema kwamba kwa mujibu wa Yanga inaweza kutokea from nowhere ikaja na ikasubiri huku pre-game meeting, huku vingine vyote vikachukuliwa hatua labda kutozwa faini na nini, lakini mwelekeo huo nao pia haupo. Kwa hiyo hii game kiukweli kabisa inaonekana wazi kabisa, labda tu mtu uamue tu uje kwa mazi kichwa, lakini mchezo haupo so far.
Kama mchezo hautochezeka, hatma ya ligi yetu inaenda kuwaje, Master Tindwa?
Kama mchezo hautochezeka, ligi yetu kwanza kutakuwa na uchafuzi, imechafuka kwa imeingia doa katika kwa namna moja ama nyingine. Unajua unapozungumzia soka la Tanzania lazima waweke Yanga na Simba, wao ndio wenye soka la Tanzania. Lazima tukubali hilo. Nasema hivyo kwa sababu kwa reference. Ukiangalia misimu 10 ya nyuma, huu mwaka 2024 25, ukirudi misimu 10 ya nyuma ya means 14 15 mpaka hivi leo, utaona Simba na Yanga ndio wamegawana ubingwa. Yaani mpaka msimu 2014 2015 mpaka 24 25, misimu 10, Simba katika hiyo 9 ambayo imechezwa, Simba na Yanga ndio wamegawana ubingwa. Ukirudi tena nyuma misimu 14 means 2010 baada ya 14 10 yake, ukirudi hatua 10 nyuma, msimu wa 24, I mean 2004 2005 mpaka 14 15, utaona Simba na Yanga Azam kaingia mara moja tu, lakini the rest wamegawana Simba na Yanga. Rudi tena mara 10 huko nyuma, utaona Simba na Yanga wamegawana ubingwa, Mtibwa akachukua mara 2. Ukirudi tena nyuma huko utaona Simba na Yanga labda Coast aliingia akachukua. Kwa hiyo ndio maana nazungumza ligi ya Tanzania, unapozungumza ligi kuu ya Tanzania, Simba na Yanga. Alafu kingine cha kuzingatia, mchezo huu wa Simba na Yanga ndio unakwenda kuamua nani atakwenda kuwa bingwa, kwa sababu ukiangalia so far katika ile fixture utaona pale Yanga ana pointi 73, Simba ana pointi 72. Bado michezo miwili plus huu. Kwa hiyo ukiona mtu atakishinda hapa, itasalia michezo miwili, akishinda hatomwangalia mwenzake. Ukisare mfano Yanga akienda kushinda michezo miwili iliyobakia anakwenda kuwa bingwa. Kwa hiyo unaona kabisa mchezo huu ndio una taswira kubwa ya kutoa nani anakwenda kuwa bingwa msimu huu. Kwa mfano Simba akishinda anakwenda kuwa bingwa, Yanga akishinda anakwenda kuwa bingwa, Yanga akisare pia ana advantage pia kwenda kuwa bingwa kama atafanya vizuri michezo miwili iliyosalia. Kwa hiyo unaona kabisa mchezo huu ambao pengine ungetoa taswira ya ubingwa kama haupo pia unatia doa kubwa sana. Lakini kwa mfano Yanga hachezi, lakini yupo nafasi ya 4 huko pengine, au pointi zake hata akishinda zote including huu mchezo bado habebi ubingwa. Yaani singeharibu sana. Lakini tunakwenda mchezo hujachezwa afu baadaye mtu anakwenda kuwa bingwa mtu mwingine. Hii ni doa kubwa, kwa sababu mpira wa mezani umehama muda mrefu sana, watu wameukimbia sana. Pamoja bado sheria hiyo ipo na watu wengine wanapata ubingwa wa mezani, lakini unaharibu taswira ya ligi. Ligi yetu tunaamini kwamba ni moja ya ligi bora katika ukanda wa Afrika. Ligi bora ni uendeshaji nao pia uwe bora. Kama kutakuwa na mababaisho yoyote ambayo yamepelekea hizi mechi zisitini, inatia doa kubwa sana kwa asilimia kubwa. Na madoa haya yanakuja ya kutokana na kutofuata kanuni na taratibu ambazo tumejiwekea sisi wenyewe. Kama kungekuwa na ufuatiliaji, ufuataji kanuni na utekelezaji, nadhani tusingefika huku. Watu wengine wanasema mbona Misri Al Ahly hawakwenda uwanjani dhidi ya Zamalek, lakini bingwa amepatikana na maisha yameendelea. Of course kweli yes, nini na pale kikanuni unaona ukiangalia kiundani, ukifuatilia kiundani pia kanuni zimekiukwa mpaka Al Ahly anakwenda kuwa bingwa. Ndio maana siku ya mwisho ya mchezo wa mwisho Al Ahly walishangilia ubingwa na Pyramids nao walishangilia ubingwa. Kwa nini?
Kwa sababu kwa mujibu wa kanuni kwamba kama unagoma kule hakuna kunyang'anywa pointi 15. Unanyang'anywa pointi zile za mechi husika, alafu mwishoni mwa msimu unakatwa alama 3 kama hujatokea mchezo mmoja. Kwa hiyo kimahesabu ukikata alama 3 means Pyramid ingekuwa juu ya lakini maamuzi ya pale baada ya kumnyang'anya pointi 3 waliamua kwamba hakutokuwa na ukataji wa pointi mwishoni mwa msimu. Kwa hiyo ile ilileta na taswira mbaya na bingwa akapatikana kwa Al Ahly kutoa ubingwa. Huku kwetu alama 3 plus alama 15 mwishoni mwa msimu. Kwa hiyo alama 3 kwa mfano Yanga kata alama 3 ana alama 73 zile zile. Hujui michezo miwili itakuwaje? Akishinda michezo miwili atakuwa na alama 79, ukitoa minus alama 15 atabakia na alama 64. Kwa hiyo kama atashinda hii miwili iliyobakia atakuwa na nafasi ya pili, kwa sababu Azam ambaye anashika nafasi ya tatu hata akishinda michezo miwili iliyobakia anafikisha alama 63. Kwa hiyo Yanga atakuwa katika alama ya nafasi ya pili. Lakini kiukweli kabisa haitopendeza kabisa kabisa kabisa. Nadhani TFF, bodi ya ligi, wangefanya kila la hali pamoja makosa yote yaliyofanyika kabla ya wiki hii au wiki iliyopita, kulisort out ile timu kusudi mchezo huu wote waridhike kwa ama kucheza leo tarehe 15 ama wangeushedu vyovyote mchezo uwepo uwanjani na wapasuane wenyewe na mtu achukue ubingwa kutokana na kile ambacho tumepata siku ya mchezo kati yao.
Kwa hali jinsi ilivyo, unaona mnyama Simba akipewa alama 3 za mezani?
Kama unafuata kanuni, of course Simba anapata alama 3, kanuni inasema hivyo. Alama 3 anapata na alama alizokuwa nazo kwa 75, inaangalia michezo miwili dhidi ya Kagera pamoja na Ken Gold. Akimaliza hiyo ameshinda, basi atakwenda kuwa bingwa. Lakini je, Yanga ataridhika na maamuzi hayo na kukaa kimya kuona kwamba hacha tu, au naye atarejea? Najua kwa sababu ili uangalie makosa ya mchezo huo tarehe 15 inabidi urudi tarehe 8 Machi. Yanga atarudi kule tarehe 8 Machi. Mapambano yatakuwa hapo ya kisheria. Na mwisho wa siku ni mvurugano tu ambao unaendelea. Kwa sababu ukiangalia tarehe 8 unaona kabisa bodi ya ligi iligairisha mchezo ule kimakosa. Huu ni ukweli. Aidha unaipenda Yanga, aidha hauipendi Yanga. Of course wakati mwingine hatuipendi ama tunaipenda, lakini tunaangalia uhalisia, kwa sababu ile hata ingekuwa Simba, ingekuwa Azam, yoyote yule, tungekuwa upande huo. Waligairisha kwa makosa. Lakini kwa mfano Simba yeye sasa hivi amekaa pembeni kwa sababu yeye aliletewa barua na bodi ya ligi kwamba mchezo haupo. Angeenda kwa minajili gani? Kwa hiyo Simba hana makosa kwa sababu aliletewa barua na msimamizi wa ligi kwamba na mwendeshaji kwamba mchezo huu haupo, usije mpaka tutakapopangiwa siku nyingine. Well and good, ndio maana amekaa pembeni. Kwa hiyo utampa alama 3 Yanga kwa mchezo ule, kwa matokeo yale Simba atakubali vipi wakati yeye ana barua official kutoka bodi ya ligi? Hilo la kwanza. Yanga utamnyang'anya point 3, ndio hivyo analalamika kwa mchezo ule, kwa nini mchezo uligairishwa na je kanuni zinasemaje? Tunazama katika kanuni. Kama kuna kanuni yote ambayo itaonekana kwa kugairishaji ule kulikuwa na afya la soka, anaweza akanyang'anywa point hizi. Lakini kama kulikuwa hakuna, means Simba ama mchezo bodi ya ligi ilifanya makosa kugairisha ule mchezo na Yanga huku kafanya makosa, hatima ni nini? Ndio tunaona mvurugano ni mkubwa sana katika hili swala, na kila mmoja anataka atamani kuona inakuwaje. Mimi binafsi ukiniuliza, mimi sipendi mchezo huu uchezwe tarehe 15.
Hupendi?
Sipendi kabisa. Yaani naona usichezwe kwa sababu tuone mbele itakuwaje, maamuzi yatakuwaje sasa baada ya huu mchezo. Na pengine tutaanzia hapa kupata hicho kilicho bora, kwa sababu hichi anachokifanya Yanga manufaa yake sio kwa Yanga peke yake. Itamnufaisha Simba, itamnufaisha Azam, Mtibwa, Dodoma Jiji na timu yote ambayo ipo katika ligi kuu, kwa sababu kumekuwa na ugairishaji wa mechi hovyo. Hata vilabu vingine vidogo vinalalamika, lakini havina sauti pana, ndio maana vinaishia huko. Kwa hiyo kwa mustakabali huu Yanga akiathirika au bodi ya ligi kuathirika, hakutokuwa na hiki kitu hakitokutokea tena. Hilo la kwanza. Lakini pia tutakuwa na msimamo kufuata sheria ama kuvunja sheria. Kufuata sheria ni maana kwamba baada ya hapo kuona Yanga alinyang'anywa pointi, nitakuwa mimi ngoja nifuate sheria inavyotaka bodi ya ligi. Lakini kama Yanga ataenda kushinda bato hii, bodi ya ligi itaonekana kwamba inabidi nifuate sheria kwa sababu huko ninakoenda hata mimi naweza nikaumbuka tena. Kwa hiyo naona kutakuwa na ile reform ya ligi inavyotakiwa, na makosa madogo madogo yatapungua kwa asilimia kubwa sana, kwa sababu watu watakuwa wakali kwa hawa watunga sera ama watekelezaji sera. Kila mmoja atakuwa anatimiza wajibu wake, na unaona tutanyooka na kwenda vizuri.
Ligi itaisha
Ligi itaisha, hamna ligi ambayo iishi. Ligi itaisha na bingwa atapatikana.
na bingwa atapatikana.
Ligi itaisha na bingwa atapatikana. Kwa mfano TFF na bodi ya ligi wakikomaa kwamba tunawapa Simba point, si ndio atakuwa bingwa? Yanga ataenda kukata rufaa. Kukata rufaa means either ushinda au mshindo. Kama akishinda basi Yanga ataonekana ana logic. Bingwa atakwenda kwa Yanga.
Akishindwa ubingwa utabaki pale pale kwa Simba. Kwa hiyo ubingwa lazima upatikane.